Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, biidhnillahi tabaraka wa taala, nimekuja kukuuliza maswali ili niweze kupata faida kuhusu Ramadhani. Swali langu la kwanza nimepata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Sasa kwa mujibu wa hadithi hii, yani ni njia ngapi ambazo tunaweza tukazitumia ili kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu kuna kipofu ambaye hawezi akaona mwezi wa Ramadhani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Kuingia au kufunga Ramadhani, sheria imeweka kwa njia mbili. Kwanza huwa ametaja hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu atafunga Ramadhani na kufungua kuona mwezi, aone yeye au aone Muislamu yoyote ambaye kaona kwa ana ushahidi na kila kitu. Njia ya pili ni mtu kumalizia Shaaban 30, mwezi ya mashaka ambayo yuko yom shaka, siku ya 30 Shaaban inaitwa siku ya shaka. Kwa nini inaitwa shaka? Hatujulikani ni kesho ni mwanzo wa Ramadhani au mwisho wa Shaaban, ambayo 30 Shaaban, 29 leo, kesho 30 Shaaban usiku. Hii siku hii 30 Shaabani, yom shak, watu wametafuta mwezi lakini mwezi hajaonekana. Hapa tufanya nini? Mtume ameamrisha sallam tukamilishe Shaaban 30. Fa in ghumma alaykum fa akmilu al-idda, fi riwaya fa akmilu iddat Shaaban 30. Kama mwezi siku ya shaka haonekani, Mtume anasema malizeni Shaaban 30. Sasa njia mbili, kumuona mwezi na hajaonekana siku ya shaka, kukamilisha Shaaban 30. Ama mtu kipofu atafunga yeye kama amesikia ndugu zake Waislamu watu wameona, anafunga. Maana hakuna Muislamu, yuko Waislamu wengi wanafunga kila mwaka, lakini yeye hajawahi mwenyewe kumuona mwenyewe, anasikia tu Waislamu wameona na muhusika ametaja na yeye anafunga. Naam.